Ndani ya 18, powered by Premier Bet.
Yes bana, hujambo na karibu tena maskani kwetu, kijiweni kwetu kwenye ndani ya 18 tuweze kupiga stori nyingi zaidi kadri ambavyo ulimwengu wa kimichezo unakuwa unazungumza, basi nasi tunakuwa sehemu ya stori hizo. Tunakaa hapa na kuweza kujadili kwa kuweza kushare maoni pamoja na mitazamo, lakini utamaduni wetu ni huwa tunakutana na wadau mbalimbali wa michezo ikiwemo watangazaji, lakini pia mashabiki. Tumeshakuwa na wasanii hapa tukizungumza nao, na hii ni ndani ya 18 unatazama kupitia YouTube channel yetu, lakini pia unakuwa unatupata kupitia mtandao wetu wa Instagram kupitia ndani ya 18 TZ. Jambo linakuwa jema kabisa. Mimi ni Ibrahim Kasoga ndiye ambaye nausimamia huu mchongo na kuhakikisha kwamba stori zetu zote zinakuwa zinanoga na tunagusa yale ambayo yanakuwa yameteka hapo gitani kwako au yale ambayo yanakuwa yamechukua nafasi zaidi katika ulimwengu wa michezo duniani kuanzia hapo nyumbani Tanzania mpaka huko mbele mbele. Na siku ya hii ya leo bwana, tunaye Justine Kessy, kijana wa mama, kijana wa Temeke.
Oh yeah.
Huyu ni homeboy kwa sisi ambao tumekulia kulia Temeke kule.
Kabisa.
Justine Kessy, maeneo yetu yote yale ya Temeke tunakuwa tunayajua sana. Leo tunaye kijiweni hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye story nyingi.
Sure.
Bwana, karibu sana.
Bana, mshukuru Mungu kwa sababu tukizungumza michezo hususan soka kabumbu au mpira wa miguu ndio chakula cha ubongo wetu kabisa.
Kwa kiasi kikubwa
Yani akili yetu inalala inaamka, unafikiria leo nani atapiga dadadana, kesho nani atapiga cross, nani kesho atapiga through ball, nani atapiga pinpoint, nani ata hesitate, nani atafanya tackling. Ndio akili yetu imelala huko siku zote.
Watu wa michezo.
Kasuga, wewe unajua kabisa yani
Na ingawa hizo story tunazopiga hapa kwetu siku hizi inaonekana kama 442 hatutaki.
yeah.
Siku hizi ni Mangungu, Engineer Hersi, TFF, siasa imetawala soka, imetawala soka la Tanzania.
Kabisa, yani ni siasa tu kwenye mpira.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao pia unaonekana sana kwenye viclip clip huko. Ukimwaga sera. Siku hizi unaambiwa mmekuwa wachambuzi wa Yanga. Ni Yanga tu. Uchambuzi umekaje? 442 zimepungua. Inaonekana watu tunatembea na upepo wa raia, kile ambacho raia wetu wanakipenda siasa ndicho ambacho tunaishi nacho, na wewe ni miongoni mwa wale ambao unaonekana upo kwenye huo ulimwengu.
Yeah. Yeah. Kitu ambacho nanufaika nacho ni kweli, mpira unatakiwa uongelewe kwenye maeneo mengi. Ukiingia ndani ya kiwanja sana, ukaingia kwenye taaluma ya makocha au watu ambao wamekwishawahi kuwa wachezaji wa mpira wa miguu, kuna pahala utaonekana muongo. Yaani mimi kweli nikaongelee mifumo ya mpira kwa cheti kipi?
442.
Hapana. Sijui 352, sijui pivot, sijui nini, hapana. Sio eneo langu. Mimi eneo langu ni kuzungumzia mustakabali mzima, siasa nzima, mchakato mzima, structure ya uendeshaji wa klabu, uchumi ukoje, mchezaji mmoja mmoja, nani anastahili kucheza na nani, opponent yupi na opponent yupi wanaweza kumatch, mchezaji gani ambaye astahili kucheza kwenye ligi yetu. Hayo ndo maeneo ambayo mimi nakaa. Na kwa nini nakaa humo?
Ndio hilo kundi ambalo mnasubiri mechi iishe muibue visa na mikasa.
Visa na mikasa viko vingi.
Mwamuzi kauza mechi huyu.
Waamuzi wanagawanyika maeneo mawili. Kuna wale ambao wana viashiria vya rushwa na wale ambao wamekalia kwenye hisia, wala hawatumwi. Na sisi ni watu ambao ana hisia.
Mwamuzi ana hisia zake.
Kwa sababu Kasuga, mimi na wewe hapa tulipo tusio waongo, tuna hisia zetu pia.
Yeah.
Lakini ethic ndo zinazotufanya tubaki kwenye taaluma yetu. Tunabaki kuzungumzia mpira, kubaki kuzungumzia habari za kimichezo, weledi ule ndo unaotubeba.
Weledi ule.
Ndio maana unaona watu wengi wanatufuatilia na wanaamini tunachokisema. Sasa tukivuka mipaka, maanake na sisi tunagawanyika kwenye maeneo haya mawili. Unatoka kwenye taaluma unabaki kwenye hisia na uchawa.
Ocha.
Vitu ambavyo mimi hivi siwezi kuviruhusu. Ndio maana siku zote niko hivi. Yanga akiwa bora nitamuongelea, Simba akiwa bora nitakaa naye. Miaka 4 nimezungumzia Simba ikiwa katika ubora kabisa, kiasi kwamba mpaka nikaa na wakera watu kama Jimmy Kindoki, Jimmy Shomari ambaye leo hii ni kiongozi Yanga, akaleta mke kisa Meddie Kagere tu, kaweka mjiwe kichwa imo.
Bora. Kiongozi yangu.
Umeelewa?
Ila ile ya kuweka mke wewe na Jimmy Kindoki, of course historia inawezekana mimi nilikuwa sehemu, lakini kuna kundi ambalo linaamini ule ulikuwa mchezo kwa sababu wewe na Jimmy ni washikaji kitambo, mnajuana, na kwa story pia wewe mwanetu mtaa unaamini wewe sio mnyama, wewe Yanga.
Marafiki. Yeah. Yeah. Ni kweli. Kwa hiyo uko sahihi na mtaa ulikuwa sahihi.
Kwamba
Mimi hapa sijawahi kuwa na mapenzi ya moja kwa moja na Simba wala Yanga. Ila nimewahi kuwa na vipindi vya kuzungumzia situations ambazo zilizopo Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Sehemu gani ambayo nilikuwa nafaulu kumuini Jimmy, nilikuwa naona ni mtu ambaye anaendekeza hisia.
Na wengi wetu 90% ya wadau na wachambuzi, wana michezo, wana habari za michezo na viongozi wakuu wa nchi.
Ni Simba na Yanga.
Yani ni Simba na Yanga. Yani bungeni ukikaa, spika wa bunge atakwambia ye Simba na atakwambia kabisa wananchi na wataitwa mpaka uto na nini na vitu kama hivyo.
Na of course spika ni Simba.
Utani unaendelea, kina Mwigulu tunawaona, kina Anthony Mavunde, kina Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, wote wana hisia za wazi.
Kassim Majaliwa.
Huwakatazi. Kina Kingu wanatoka na maneno kama yale, wanaandika vitu ambavyo vinatengeneza minong'ono mingi sana.
Makale. Kina Festo Sanga.
Yes, kina Kigwangala tunaona wanavyoandika, watu wengi na Tarimba.
Kina Gulamali.
Tarimba amesikitishwa na KMC kupoteza, lakini amefurahishwa kama mkurugenzi wa bodi ya Yanga kushinda.
Kushinda. Kwa hiyo yupo Kinondoni
Kazini, alafu yupo Yanga kihisia.
kihisia.
Umeona sasa hiyo. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kuzungumza kwenye uhalisia ndo tunaweza kuonekana kwamba walau tumesimama kwenye sehemu ambazo ni sahihi.
Kwenye hizo hisia za Simba na Yanga, inatajwa kwamba waandishi wa habari, Watangazaji, wachambuzi wote mnaichambua mazuri ya Yanga kwa sababu Yanga inafikika kiwepesi.
Yeah. Ndio. Yeah. Sure.
Simba hata hamjui mwende wapi, lakini Salamanda panaingilika. Ndio maana inatajwa saizi wachambuzi, watangazaji wa michezo, machawa wa Yanga.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Wanasema engineer sio mchoyo. Watu mnaishi mjini.
Sawa. Mimi nakubaliana na hilo. Ni rafiki, ni kijana ambaye amekuja na mtindo mzuri wa kuwa na mawasiliano mazuri na watu ambao ni wadau wa michezo direct, kwa sababu umesema kuna wanahabari, kuna wachambuzi, kuna wadau, mashabiki. Kweli watu wanamfikia na ni sio jambo baya kuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana unaona katika nafasi yake yeye kama rais wa klabu ya Yanga imempa nafasi mpaka ndio mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika.
Rais wa Yanga Afrika.
Unadhani kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kuhusiana na watu. Hiyo ni sifa kwanza, tusikatae. Lakini jambo la pili, mimi kati ya Hersi na Mangungu, Mangungu mimi ni ndugu yangu kabisa, mjomba wangu, mtu ambaye ameshawahi kunipa fedha ambayo inavuka zaidi ya milioni 200.
Murtaza Mangungu.
Umeelewa vizuri? Mtu ambaye amekuja amenunua eneo langu, nyumba yangu Chang'ombe ya urithi milioni 200, mimi na kaka yangu tunanufaika. Hivi unafikiri huyo mtu mimi simheshimu?
Kumbe chairman mfanya naye biashara.
Biashara tena mwaka juzi 2023 mwezi wa 9 wa 10. Yes, kanunua eneo letu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mwanahabari, amenilea Chang'ombe Temeke kwa sababu ni kakaangu wa Temeke. Lakini ukumbuke huyu jamaa amewahi kuhudumu kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbunge.
Maana ni ngazi ya kuweza kuwa waziri, ya kuweza kuwa rais baadaye, si ndio?
Yeah.
Huyu mtu ana weledi wake, ana eneo lake, anafahamu mipaka yake. Na ndio maana ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mwenyekiti wa Simba.
Kwa hiyo utamfikiaje yeye? Kwanza maneno yako ya kisiasa hawezi kumfikia kwa sababu yeye ni mwanasiasa nguli.
Nguli.
Umeelewa? Michezo anaijua kwa sababu ametulea kwenye michezo. Lakini Hersi amekuja na mfumo wa kufanya kuwa na urafiki. Kwa ukimwongelea vizuri unaacha wapi? Kwa mfano mimi na wewe Kasuga tuzungumze kwenye uhalisia.
Kwa hiyo piga Hersi vizuri lazima uokote.
Kuokota mimi sijawahi kwa Hersi. Mungu aliye shahidi.
Ila kuna wanaookota.
Wengi. Kwa sababu
Maana kama miezi miwili nyuma watu walianza kuandikana, huyu kanunuliwa laptop, huyu kalipiwa sijui ada ya kozi, kuna mwingine aliomba kodi.
Nakumbuka vizuri niliona. Kuna mtu aliomba kodi.
Si mitandao watu walianza kuandikana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa mfano kama mimi hapa. Mimi nikiwa na jambo ambalo nahisi nitapata fedha ambayo itaninufaisha, ambalo najua hili ni manufaa kwa Hersi binafsi au kwa klabu anayoiongoza, nitalipeleka mbele yake. Mfano, kuna kipindi ilifika, kuna makubaliano kwamba mfano Khalid Aucho wangeweza kuona kwamba ni mchezaji wanaweza kumwachia. Mimi binafsi kwa faida ya soka letu niliona Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ukimwachia umepoteza mtu katika ligi hii. Klasi ya mtu kama Khalid Aucho inastahili kubaki kwenye ligi hii. Mfano mzuri, mimi nimewahi piga simu na kumshauri Mangungu kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma alikuwa msimu huu asisalie ya Simba, na hakuna mshabiki wala mdau wa michezo nchi hii aliamini Ngoma kwa usajili uliofanya Simba msimu huu angeweza kuwepo kwenye kikosi cha kwanza.
Na kupata nafasi kama anayopata
Lakini leo hii watu walikuwa na mawazo na Okejepha, walikuwa na mawazo na Fernandez Mavambo, umeelewa vizuri, Awesu Awesu tuliona performance yake mwanzo wa msimu.
Fernandez, Debris, yes.
Ngoma amemaliza vibaya na ameanza vibaya. You see? Kwa sababu kumbuka, ukipoteza na usipocheza vizuri kwenye michezo ya Simba na Yanga, wewe ni adui kwenye klabu hizi. Ngoma amefanya vibaya kwenye ngao ya jamii mchezo wa kwanza nusu finali. Ngoma amefanya vibaya kwenye mchezo wa ligi wa kwanza wa Simba na Yanga.
Simba na
Kwa yote hizi ilikuwa ni viashiria kwamba yuko katika wakati mgumu. Lakini mimi niliwahi kumwambia mtu kama Mangungu, simamia kwenye class, achana na form. Kwa sababu yes, kwenye class
Ngoma atalipa. Ni permanent.
ni permanent na form ni temporary. Kwa mtu mwenye class anakuofa Siku yoyote anaweza akafanya jambo lolote. Leo hii Ngoma amemfanya Kagoma awe holding midfielder bora na amewafanya wale kina Ahoua watulize akili kwa sababu ya calmness yake, composure alionayo, experience alionayo, uwezo wake wa kupiga pasi zenye uhakika, kiongozi katika club.
Anaonekana mnyama.
Kumbuka Ngoma ndo mchezaji ambaye clip yake ilitrend Afrika nzima na ulimwenguni, akituliza mashabiki wa Simba wasirushe viti kwa sababu ilikuwa iwahusu ugomvi ule. Ule ugomvi ulikuwa ni walio officiate ule mpira na ile klabu ambayo ilikuja kucheza pale Benjamin Stadium. Simba alikuwa anaingia kwenye ugomvi gani? Kwa hiyo vitu kama hivi unavipata wapi? Upstairs. Kama unakumbuka hilo, hata Harris alikuwa kwenye kituo fulani kikubwa kabisa cha radio akazungumza kwake yeye, mchezaji aliyekuwa naye professional na ni kiongozi kwa wenzie ni Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Yote haya unayaona nadhani ni mifano. Ndio watu ambao mimi napenda kuona wanasalia nchini. Sasa ukishampigia simu kama ile, ukizungumza naye kama vile, afu akaiona tija kwenye vitendo, si ndio? Mchezaji aka appreciate kile ulichokifanya. Tunapata credit nyingi kwenye ma DM wachezaji ukiwazungumzia vizuri wanakushukuru. Sasa siku mlioenda kuzungumza naye, mkala mkanywa, ukaondoka pale, wakati unaondoka na kusindikiza, ukapita labda dukani, ukaona labda t-shirt kali au akakwambia bwana chukua zawadi ya raba, hiyo ni maokoto?
Hilo sio okoto, hiyo ni zawadi.
Sio okota. Yes, hata sisi tunavyokuwa kwenye hizi kazi zetu tunavyovifanya, nikija hapa utanigharamia mimi pengine nauli Kasuga au lunch, hayo ni maokota?
Hapo hujaokota.
Hapana, ni vitu vya kawaida, ni ukarimu tulionao wa Tanzania.
Ni ukarimu.
Leo hii nikikukaribisha kwangu Kasuga, tukachoma nyama nyumbani tukala, wakati unaondoka dereva akakupeleka, hayo ni maokoto? Hapana, ndio vitu ambavyo vinatokea.
Kwa mazingira yetu yalivyo, of course mimi ni familia hii.
Yes.
Unaamini wengi wetu tumekuwa machawa?
Asilimia 88 mpaka 90 mpaka naogopa. Na ndio maana inaongelewa
80 mpaka 90 mpaka unaogopa.
mpaka naogopa.
Maana inaweza kafika 100.
Yeah, inaenda kwa sababu inaenda sasa, unaitwa mnaongea wachambuzi wote machawa. Yaani kwa sababu wanasema samaki akioza wote.
Wote wameuza. Unadhani shida
Uliwahi kuorodheshwa Kasuga?
eh? Ah, of course kwenye orodha. Kwenye orodha zinatoka kwamba huyu kijana wa upande
Ila ilinisikitisha sana ile orodha.
kijana wa upande fulani. Ndio maana nasema sasa unaamini inatoka kwa sababu mimi ndio kwenye orodha top 10 kikosi cha
Yeah. Top 10 kikosi cha timu, yani kilitengenezwa timu ile, goalkeeper, uliwekwa winga sijui.
niliweka winga kwenye hicho kikosi na nilitajwa upande wa Yanga, si ndio?
Yani, yeah.
Unadhani hii inatokana na nini, kwamba ni kweli tunakosea, tunapendelea sana, au kuna eneo tumeharibu? Hata ukizungumza ukweli unaonekana unapendelea upande fulani. Mfano kama sifa anazopewa Yanga labda kwa hii miaka mitatu, media namna ambavyo tulikuwa tuna react, tulizidisha kuwapendelea au tuliwatendea haki? Lakini wakati Simba na struggle tulimtendea haki au tulikuwa tunamsema kupitiliza? Shida ilianzia Simba yupo vibaya, Yanga yupo vizuri.
Uko sahihi. Yeah.
Pale tasnia ikagawanywa, tukaanza kuitwa machawa, tukaanza kuitwa na Simba anaonekana hana watu.
Katokea mgawanyiko ulikuwa mkubwa sana. Yeah. You are very right. Na tusimame kwenye uhalisia mimi na wewe. Kasuga, niliwahi kuambieni mimi najifunza sana kwenye second commentator napotazama mpira wa Ulaya, hususan EPL.
Yeah.
Yule Jim Beglin yule akiwa nyuma kule au Townsend wale.
Jim Beglin, yes.
Yale maneno yale ndio wanatupaga sisi vitu.
Townsend, yeah.
Wale kuna muda wanaweza kusema hawa Manchester United nini? Hawa Liverpool nini? Yaani United akifunga goli unasema imekuwa ajabu hapa. Yaani mpaka wanasema mbona anasema ajabu wakati klabu yangu ni class. Sio unaelewa vizuri. Sisi ni watu ambao ni watumwa. Watumwa ambao hatujitambui. Tumeshindwa kwenda na wakati. Mtu akijaribu kufanya vyema, unachotakiwa wewe useme kwa nini yuko njema na kwa nini anafanya vizuri, kwa nini mwingine hayupo sawa, anatakiwa afanyeje arudi sawa.
Sawa.
Pale unakuwa hujafanya uchawa. Lakini ukisema yani ile ni mbovu,
Yaani hii Simba mbovu.
haifai hata kwa kurumagia, yani pale umetoka kwenye misingi.
Yeah.
Yani akikusikia yule mtu, aidha kiongozi, ewa mchezaji ama mshabiki au mtu yoyote ambaye hata huyo kama ana akili timamu, hata huyo Hersi hawezi kukuona wewe wa maana.
Maana inaonekana hujazungumza kitaalamu, umezungumza hisia.
Yani hata yes, hata yeye akisapoti hilo namtoa kwenye nafasi. Unajua ukiangalia kwenye chain ya waliopo kwenye idara ya habari Yanga pamoja na digital na nini, tunawafahamu.
Yeah.
Priva alikuwa ni mwandishi mzuri sana.
Kwa maandishi, yes.
He's not good on talking, lakini ni anaandika. Na Kamwe anajua kuchambua na maneno mengi sana ya kuzungumza.
Kamwe mchambuzi.
Naye pia ana kariba yako, sio wale watu ambao wanaongelea 442. Ni mtu ambaye anazungumzia mchakato wa timu, siasa za timu, mazingira ya football.
Mpira.
Kwa mtu wa design hiyo moja kwa moja ni kiongozi wa mpira. Unajua tunagawanyika, eh?
Yes.
Mimi binafsi Kasuga sijionagi kwenda kuwa kocha, sijionagi kwenda kuwa labda football analysis. Mimi ni mtu ambaye unaweza kaniweka kwa kazi yangu kukaa tu kwenye kiwanja cha mazoezi, yes, kama vile anavyofanya Walter Harrison, yule meneja wa Yanga.
Mtendaji. Yes, meneja.
Yule jamaa anaangalia mifumo, system, mpango, siasa za timu.
Kuisimamia timu.
Watu wengi tumetoka huko, tumekaa kuanikiza ushabiki.
Biki.
Yaani unamvuta mshabiki wa Yanga umfurahishe kwa sababu saa hii unaendana na mafanikio yao.
Kio.
Kwa hiyo unavyomvuta mshabiki wa Yanga, wa Simba obviously moja kwa moja atakuwa na wewe umfai.
Sasa hapo hapo kwenye kutengeneza hilo tabaka.
Yes. Yeah.
Wewe utaniambia wewe sasa. Wewe si wewe unachambua? Mtaa unaamini.
Yeah.
Lakini sio mtaa tu.
Yes.
Hata sisi wanahabari. Vitu vya Simba haviendi tofauti na vitu vya Yanga. Yaani ukiizungumza Yanga upo town.
Yeah. Yeah. Of course.
Ukiizungumza Simba wanasema uendi mjini.
Uko sahihi.
Ni kweli Yanga wana watu wengi, ni kweli content za Yanga zinauza zaidi kuliko za Simba.
10,000%. Yaani mfanyabiashara yoyote, hata viongozi wetu wa media hawa, ukiwa na content ya Yanga yeye mwenyewe ana like. Sisi mimi si admin kwenye
Kwamba unakuta boss Salamu SK kalike
inamvuta. Inamvuta, ina comments zinavuka kabisa 100.
Yanga.
Ehe. Na ukizungumzia Yanga vizuri, pale chini pale uone mama yako kuguswa.
Hamna matusi.
Hakuna kabisa. Yaani mama yako hatukanwi, wewe mwenyewe uitwe yale majina ya upande wa pili, labda ume left group, no. Lakini ole wako ukasema kwamba hii mechi inayokuja ya Machi 8 Yanga atatepeta.
Yanga anafunga. Utaamini.
Kwanza like moja.
Kwa Yanga
Alafu mama yako kaingia kinywani sana.
kwa Yanga inauza.
Sasa hivi yes wanauza sana, na nakupa story ndogo. Kasuga, sasa hivi sisi tupo kwenye media na tupo kwenye digital. Sasa hivi followers hamna. Yaani watu wote wanaotumia mitandao washa follow.
Washafollow.
Kwa hiyo kama utapata kwa tabu sana.
Tabu.
Lakini kuna kipindi miaka mitatu minne nyuma speed ilikuwa kubwa.
Wakubwa.
Ndio maana hata unaona wale wenye followers wengi hapa nchini wamestack na wao.
Pale pale.
Kina Haji Manara wale sio kina Diamond Platnumz wamestack. Speed ile imepungua kwa sababu watu wengi sasa hivi kila mtu ana smart kasha follow kamaliza, na wamejua kwamba followers hawa wanaingiza fedha, na huyu Kasuga Yanga, huyu Simba, huyu nani, huyu hivi, washatujua.
Nani ni nani?
Kwa hiyo mtu amegawanyika. Sasa ilivyo, ili uweze kuvuta akaunti yako ikawa na mwendelezo mzuri, impressions,
Engagement ile.
engagement of course, ika attract watu, ikawa na viewers wengi, ikawa na likes nyingi, ikawa na comment, yani mchanganyiko mzima wa zile numbers, ni lazima uwe na content ambayo inazungumzia uhalisia kuhusiana na Yanga. Ubaya ni kwamba huwezi kusema Simba ni bora wakati katika mechi 10 zilizopita Kasuga amepata ushindi mara 2.
Hiyo kwenye head to head.
Umeelewa vizuri eh? Mwenzake kapata 4 alafu zote mfululizo.
Lakini kuna current situation.
Ipi? Ipi?
Kama sasa hivi tunazungumza Simba akishinda viporo vyake atakaa juu ya Yanga.
Katika hivyo viporo hapa wiki ijayo, wiki hii kuna Azam.
Anacheza na Azam.
Afu Yanga kama hawazungumzii hiyo mechi, kumbe ndio eneo lao.
Mimi kwa story nilizo nazo, Yanga anasema hiyo mechi ya haingiliki. Kwa sababu Yanga na Azam, Yanga na Azam haziivi tena.
Nikwambie kitu sasa. Nizungumzie uhalisia. Kuna mtu mimi kanipigia simu. Mimi nimezungumza naye jana usiku sana, lakini juzi usiku, maana ya kwamba anazungumzia Jumatano usiku. Kuna mtu amenipigia simu ameniambia hivi, hivi unajua kwa nini Azam amepoteza michezo hapa miwili mitatu?
Ikiwemo hii sare na Coastal.
Ili mradi ile ya Simba ikipotea mseme amekuwa na mfumo mbovu.
Sasa huyo wewe.
Nimepigiwa simu. Mtu anakuambia,
Hii clip za kaza kaza inaweza akaichukua akakuchambua.
umeelewa? Mimi binafsi sio mtu ona nijua mimi sio kama naamini sana vitu vya nje ya uwanja. Mimi napenda nione, yani niambie unapiga pasi niione. Niliwahi kugomeeni alivyoingizwaga Mzamiru kuwa midfield afu Aucho hayumo. Hivi kweli mimi nikakae niseme Mzamiru ni bora kuliko Aucho, wewe unaweza?
Kwa hiyo
Tuanze hapo, sikimbie eneo hili. Wewe ongeza kuamini, yani Mzamiru bora kuliko Aucho. Kiungo.
Aucho namba 1.
Sasa yuko hajawahi ingia Mzamiru, aliwahi pale.
Haipingiki. Ndio hivyo, ndio mazingira. Sasa kwa hiyo saizi unaweza kutuhakikishia kwamba ukikaa bila kuizungumzia Yanga, account itakuwa dormant.
Yeah.
Utachelewa sana kufanya biashara mtandaoni.
Bana, huyu ni Justine Kessy. Unaweza kupita kwenye Instagram yake uone. Sije kashangaa asubuhi, mchana, jioni kumbe anatafuta followers. Nyinyi mnasema huyu Yanga, kumbe ana mpango.
Ni biashara.
Ni biashara, mpango mkakati. Of course Young Africans waonekana wamechangamka sana, ndio maana ukigusa jambo la Yanga utajikuta umefika hata ambako hukutegemea kama unaweza kufika.
Course.
Hii ni Ndani ya 18, unatazama kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kwa handle ya ndani ya 18 TZ. Unaandika ndani ile 18 TZ, unatupata pale na jambo linakuwa jambo. Tunaendelea kupiga story hapa. Ilikuwa maisha ya mtandaoni ambayo tunayaishi sana.
Yeah.
Justin, kuna muda unakuwa unamuona sana huko anafanya programu hizi za serious kidogo, lakini kwenye current news and affairs na vitu kama hivyo, lakini kwenye michezo pia unakuwa unamkuta hasa kwenye mitandao ya kijamii amejikita zaidi eneo hilo. Ametupa experience ya namna ambavyo mambo yanakwenda. Justin, tutazame upande mwingine wa shilingi, moja kati ya jambo ambalo lipo mjini.
Yes. Ndio.
Patrick Simon naamini unamfahamu mwanasheria huyu. Juzi kaandika andiko ambalo lilikuwa lina maeneo matatu. Kuna eneo kasema mamlaka za soka nchi hii hazina nguvu mbele ya Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ni wakubwa kuliko TFF kwa tafsiri ya kawaida.
Yeah.
Jambo la pili akasema hauwezi kutoka ukasema ligi yetu ni bora mbele ya watu wenye akili. Hii kauli nzito.
Yeah.
Yaani mbele ya watu wenye akili huwezi ukasema ligi ya Tanzania ni bora, ni smart.
Watu ambao ni smart.
Lakini akasema waamuzi wanachezesha kwa maagizo, na akasema kamati ya waamuzi ya nchi inabidi ifutwe, ivunjiliwe mbali, na akamalizia kwa kusema shame on you waamuzi, justice for Tanzania football.
Yeah. Kwanza kama navyofahamu mimi, watu wenye taaluma ya sheria kwa kitengo chochote kile, awe jaji, awe hakimu, awe wakili, vyovyote vile, awe hakimu, wako direct na wana maneno makali sana, kwa sababu wao kuitafsiri hata lugha yao wewe mimi na wewe hatuwezi.
Yes.
Kiingereza kichichi, lakini cha kwao kinakuwa tofauti. Kwa maneno yao kidogo yana tafsiri ngumu.
Tofauti.
Ukija kwenye uhalisia kuhusiana na viongozi au wadau ambao wanasimamia soka letu kuanzia juu kabisa kwenye shirikisho, nimekuwa nazungumza mara nyingi, hawatendei haki zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kipindi hiki. Nikisema hivi naeleweka?
Kwa maana
Yaani kwenye ngazi za watoto, wanawake, ligi kuu, klabu hizi, si ndivyo eh? Championship, lakini timu za taifa hizi, events tofauti tofauti, mfano kama AFL tumeandaa hapa, Infantino ndani, Arsene Wenger ndani, Dr.
African Football League.
Motsepe ndani, ndani ya Benjamin Stadium. Tumejaribu kukaribisha kombe la dunia hapa nchini, Samia akalipokea na vitu kama hivyo, lile original Beleti nakumbuka akalike kwangu akacomment.
Beleti, yes, yeah. Nakumbuka, yes.
So hivi vitu vyote hatuvitendei haki. Kwa nini? Right time right place, like, no, right time right place, lakini wrong person. Yani kuna watu ambao kama kiongozi kama Wallace Karia, huyu unaweza ukasema ana good governance, yupo kwenye ule utawala bora ambao hausifiki, unaelewa eh?
Bora.
Hausifiki kwenye midomo ya watu na fikra za watu, lakini vitu pale kwenye ground vinatokea vizuri.
Watu wanaamini anabebwa na Simba na Yanga. Uwekezaji wa Simba na Yanga unaamini unabeba soka la Tanzania.
Ndio maana anautendea haki hiyo bahati. Kuwa na Simba na Yanga ni bahati. Yaani kwenye nchi yako kuwa na klabu kama Simba na Yanga ni bahati, kwa sababu dabi bora hapa Afrika kuna Orlando mfano na Kaizer.
Yanga na Kaizer
Hizi timu hizi zenyewe zimepoteza mvuto nchini kwake, ndio maana Mamelodi Sundowns wameweza kushika hatamu. Yaani ilitakiwa na vyovyote vile Mamelodi anachokifanya, lakini ilitakiwa Mamelodi imenike Orlando na Kaizer ziwe top.
wawe juu.
Yes. Lakini angalia Misri always watatutawala kwa sababu Zamalek anaweza ka drop lakini anarudi faster juu na amerejea kwenye ubora, si ndio? Lakini vipi kuhusiana na Al Ahly? Week in week out wako pale juu. Sisi tuna bahati, Yanga na Simba wamekuwa na consistency. Wenzetu Kenya hapa, sorry Kasuga, wenzetu Kenya Gor Mahia na mwenzake nani?
Sasa na Leopards.
Yes, watu waliamua kuzidrop.
Sasa hapo unaposema kwamba kuna nyakati zimefika Orlando na Kaizer, si ndio?
Yes.
Walidrop, walikuwa mbaya.
Yeah. Yeah.
Lakini alichoandika Patrick Simon, hawa watu inaonekana wana mazingira. Na Patrick Simon, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba sasa Patrick Simon kawa na akili timamu kwa sababu katoka Yanga. Anaanza kuongea, anaanza kuongea ukweli.
Uko sahihi. Uko sahihi. Uko sahihi.
Si hata Amri Kiemba pia
Of course Amri Kiemba pia, kwa sababu naye amecheza timu ya taifa, akacheza kote. Hawa watu inaonekana kuna favor ambayo sio wamekosa, wanapewa, ndio maana wako pale top.
wameikosa. Yani kayaishi maisha hayo sasa hivi, excuse me, yuko nje anayazungumzia vitu ambavyo ananufaika navyo.
Ametoka, ndio hiyo watu wanasema sasa amekuwa na akili timamu, anaongea ukweli.
Sasa twende kwenye uhalisia. Ni kweli Yanga na Simba zinapendelewa, zipendelewi?
Patrick Simon alikuwa Yanga, tena alikuwa mwanasheria juzi tu, alikuwa na kesi za kina Morrison.
Unaweza kumpinga huyo mtu? Ni ngumu, umeelewa eh?
Huwezi kumkatalia.
Kuna mtu ameongelea kwa sababu Amri Kiemba amecheza Azam, amecheza Simba, amecheza na Yanga na timu ya taifa kwa mafanikio.
Simba, Yanga na timu ya taifa.
Yaani alienda Yanga alishakuwa star, alikuwa Simba star, Azam fresh, na alishawahi kukuambia kwamba kulikuwa na 1 2 3 Zaka alitoka kaandika tofauti kabisa kwamba babu, mbona tulikuwa hivi na hivi tukawapiga hivi na hivi nje ndani na nini.
Azam.
Issue sio hiyo. Matayarisho unapoenda kwenye mchezo wa Yanga tofauti na viongozi jinsi ambavyo wanaagiza kwenye vyumba mule, lakini napojiandaa na Simba inakuwa tofauti.
Tofauti.
Dube amewahi kuvujisha voice note akisema kwamba hatujawahi kuambiwa tuwakazie Simba, lakini tunaambiwa tuwakazie Yanga, na tukifungwa na Yanga wanachukia, lakini tukifungwa na Simba wanafurahia.
Mechi Simba.
Hawa watu wameaishi hayo maisha. Mimi nasema tena, si sahihi kwanza kuzibeba Simba na Yanga. Na mimi naamini bila kuwa na officiated ambayo ni mbovu, yani referees wetu kuwa na upande, aidha viashiria vya rushwa ama kuwa na tabia za hisia, bila kuwepo na marefa kupendelea, bila TFF kuzipendelea Simba na Yanga, uwekezaji Simba na Yanga wanaoufanya kuanzia kwenye mabenchi ya ufundi, nyota walionao, klasi, uongozi walioweka proper, wala hatuhitaji siasa ya nje kuzibeba Simba na Yanga.
Siasa ya nje.
Zina uwezo na zita uwezo wa kufanya vizuri bila kutegemea TFF, bila kutegemea marefa kuwabeba.
Yes, muda wetu umekimbia sana. Huyu ni Justine Kessy. Mambo yamekuwa mengi. Twende na Justin tumalize kwenye eneo la maswali ambayo yatakuwa hayana utetezi. Ni ndio au hapana? Nani bingwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Dar es Salaam Yanga Africa.
Young Africans. Msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa, Simba unamwona akiishia hatua gani?
Wanaenda kuweka record, Simba anavuka nusu.
Kwa maana anacheza finali.
Yani
Atafika nusu finali.
mara nyingi sana anaishia robo, kombe la shirikisho mara 2, klabu bingwa mara 4. Atavuka robo. Kwa nusu atafika huko mbele, itategemea amepangwa na nani.
Atafika huko.
Yeah.
Top scorer ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu unamwona nani?
Atatoka kati ya Ateba au Mzize.
Ateba au Mzize?
Yeah.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League msimu huu wa 24-25. Bingwa wako ni nani? Draw inaenda kufanyika 16 bora.
Real Madrid tena.
Real Madrid tena.
Yeah.
Kwa sasa na tuzo zikija kutoka mwishoni mwa msimu Tanzania, tumeshacheza takribani naweza kusema tuna mchezo, tuna raundi kama 11 10 kabla ya msimu kumalizika. Nani unamwona yupo kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora msimu huu?
Wachezaji watatu.
Okay, nakupa option wawili.
Kwanza tuzo itatoka nyuma, kutoka namba 8 kuja nyuma. Hawatachukuliwa watu wenye namba za magoli wala assist. Hii naomba niwastaajabishe. Unaikumbuka ya Bangala? No numbers, attitude, commitment ndio ilimpa tuzo ya MVP.
Kwa hiyo unaamini magoli, assist yakitakuwa kigezo chake.
Hazitaamua tu kwa sababu wote waliofunga na kuassist hawajawahi kuwa bora msimu huu.
Haya, tupe majina yako mawili.
So far Kamara
Golikipa Simba,
kwenye tuzo ya MVP, si ndio?
MVP
Kamara na Aucho.
Kamara na Aucho. Hao ndio wachezaji ambao Justine Kessy anasema mmoja wao anaweza akaibuka kuwa MVP. Ametoa kipengele cha magoli pamoja na assist. Anaona watu hao ambao wapo nafasi hizi wanaweza kaibuka kuwa washindi. Bwana, msimu bado unaendelea, matukio bado yanaendelea. Justine Kessy leo amepita kijiweni kwetu hapa kuweza kupiga story na ameweza kutupa picha, lakini pia tumeweza kugusa mambo kadhaa hapa kuhusiana na mwenendo au taswira ya soka letu kuanzia maeneo tofauti tofauti ambayo tunakuwa tunafika vijiweni, lakini mambo ambayo yanatokea kwenye uongozi, bila kusahau maisha yetu.
Yeah.
Ya kwenye mitandao ya kijamii. Amenitaja hapa, niliwahi kuwa kwenye kikosi cha wachambuzi wa Yanga.
Walamba fedha.
Walamba fedha. Nalipiwa kodi Mbezi Beach.
Tena winga teleza.
Winga teleza. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambao umetazama. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipata kwa hendo ya Ibra Kasuga, lakini Justine Kessy naye pia unampata kwenye mitandao ya kijamii kama Justine Kessy. Huyu ni mtangazaji pia Justine Kessy. Bwana, waambie unapatikana wapi kijiwe hiki?
Bana, 92.5 Mjini FM roundabout 10 za jioni mpaka 1 kamili za jioni. Kwele nenda Jumatatu mpaka Ijumaa.
Bana mtangazaji, nilikuwa na muhosti mtangazaji. Tukutane kwenye kipindi kingine ambacho kinafuata, ambapo tutakuwa tuna mambo mengi zaidi. Pia mwezi wa Ramadhani unakwenda kuanza, lakini pia Kwaresma nayo itakuwa inaanza. Hivyo tutakiane kila la heri katika kipindi cha mwezi mtukufu pamoja na kipindi cha Kwaresma. Mimi ni Ibrahim Kasuga, bye bye.
Ndani ya 18, powered by Premier Bet.